Leo nataka niongee na wale wazazi ambao wanapoozesha binti wanahisi kama yule binti anaenda kufanya kazi kule anapata malipo. Mtoto kaolewa na wiki tu, mama ushanyanyua simu, baba ushanyanyua simu, unaanza kuomba hela. Matatizo kibao, mwanangu huku hamna kula, mwanangu mwambie mume wako. Unamtia aibu mtoto, unakuta mtoto yule wa kike anadharaulika kwa mume wake kutokana na nyinyi wazazi kuendekeza njaa. Yaani mwanaume anamtesa mwanamke kwa sababu anajua huyu mwanamke kwao kuna njaa, kuna shida. Yaani mtoto kuolewa siku mbili tu umeshaanza njaa, shida. Baba tunaomba utusaidie, mimi naumwa, sijui mama yako anaumwa. Mama tulia, baba tuliza akili. Mtoto anapoolewa sio nyinyi pa kupeleka mashida yenu na matatizo yenu. Mwisho wa siku yule mwanaume anamchoka mtoto wenu, anamdharau, anamnyanyasa kwa sababu anajua tu familia yake ina njaa, kutwa kucha inaomba, kutwa kucha. Mnaomba kushinda hata familia yake. Mna shida kila siku nyinyi, asubuhi hadi mchana hadi jioni. Mna kazi tu ya kujidhalilisha, ya kumshusha heshima mtoto wenu kule kwa mwanaume anadharaulika, kwenye ukoo wa mwanaume wote wanadharaulika kwa sababu yenu nyinyi. Mtoto akai na amani, anajua tu baba kesho kutwa ataomba, mama kesho kutwa ataomba. Unapomuozesha mtoto usifanye kama ndo mtoto umempeleka kwenye biashara, kana kwamba huko kwenye biashara anapata faida, analipwa hela ili awape nyinyi wazazi wake. Mtoto kaolewa, muombeeni dua aishi vizuri kwenye ndoa yake. Kama mna matatizo yenu, basi mtafuteni mtoto wenu kwa siku nzuri, kwa muda na wakati mzuri. Jamani, mtoto wetu sisi huku hali yetu mbaya, kwa sababu yeye ni mtoto wa kike, atajua afanye nini ili awasaidie wazazi wake. Lakini kuna wazazi wengine wanakuta anampigia hadi mkulima sasa. Anaanza kumwambia yani sisi huku tuna shida. Mwanaume akitoka kazini, baba yako leo alinipigia simu, mama yako leo alinipigia simu, anasema wana shida kweli, wanataka hela, kawatumie hii hapa. Na sio kwamba anatoa anafurahi. Mkizidi kuomba watu wanawachoka. Ziheshimuni ndoa za watoto wenu. Nyie wazazi baadhi yenu ndio mnaochangia ndoa za watoto zife. Mwanaume mnambebesha majukumu, yeye mwenyewe kashaoa tayari ana familia inayomtegemea. Bado na nyinyi tena mumtegemee. Mtoto wenu akiumwa kila kitu yeye. Anakuwa kaoa sasa familia nzima, kaoa baba na mama, kaoa na ukoo wote. Shida zenu zote tena usiombe sasa huyo binti akaolewa na mwanaume mwenye nazo. Hizo njaa za ndugu wa mwanamke zinavozidi. Kwa sababu ndugu wa mwanaume hata wakisema njaa ni mtoto wao, wamemsomesha wao, wamehangaika wao, sio wewe mzazi wa mwanamke upeleke njaa zako. Mnavunja ndoa za watoto. Tuheshimu ndoa za watoto wetu, kina mama, kina baba, hasa sasa kwa upande wa watoto wa kike. Heshimu ndoa ya mtoto wako ili aendelee kudumu na kupata heshima kwa mume wake. Mambo mengine mnayafanya mnawadhalilisha watoto wenu. Mambo mengine mnayafanya mnakuwa mnaua ndoa za watoto wenu. Mwanao kaolewa usifanye ndoa biashara. Mwanao kaolewa ndo usitake mshahara kila siku, maana huko ni kutaka mshahara. Wewe una shida zako, una njaa zako, vumilia, pambana. Kwani wakati hajaolewa wewe na mume wako mlikuwa mnasaidiwa wapi? Mlikuwa mnapata wapi pesa? Jamani, kina mama, jichungeni sana. Mnapoozesha msifanye ndio mtaji. Ni bora hao ndugu wa mwanaume, mimi nasema ni bora kwa sababu wao ndo wanajua machungu ya mtoto wao. Wao ndo wamefight pengine mpaka mtoto wao kufika hapo. Sasa nyinyi binti yenu kaja kuolewa tu basi, mnaona ndo mmemaliza tena, mmeshapata pa kuponea. Wanasema ndoa na iheshimiwe na watu wote, na laana ya kijinga haiwezi ikamshika mtoto. Yaani au nihudumii, ulaaniwe, laana haiwezi kushika zaidi ya wewe ndio utalaaniwa, kwa sababu mwenzako yani naye yupo pale kaolewa, hana lolote, yuko pale kaolewa. Jamani kina mama, na wasii tu tuchunge ndoa za watoto wetu. Kina baba, tuchunge ndoa za watoto wetu, tuwaheshimishe watoto wetu katika ndoa zao. Tuwe wastaarabu. Kuna kuomba ndio, kuna njaa ndio, lakini kuna njaa zingine zimezidi. Unampigia simu mume wa mtoto wako unamwambia labda kuna mama yangu, ni kuna ndugu yangu anaumwa, naomba hela kidogo, nakwambia leo baba sina, nivumilie mpaka Jumatano nitakupa. Inafika Jumatano unampigia simu, sasa ile hela uliyosema ya mgonjwa, unataka kuniambia wewe mgonjwa hajapata nafuu tu alikuwa anasubiri hiyo hela ya Jumatano? Mbona mambo mengine yanaonekana ni wizi mtupu jamani? Mambo mengine ya kujidhalilisha, mambo mengine ya kujitia aibu. Kwa hiyo leo ni ushauri wangu huo kwa wazazi, haswa wazazi wa upande wa mtoto wa kike, kuwa makini sana katika kuombaomba. Tupunguze kuombaomba kwa watoto wetu walioolewa, tunawadhalilisha, tunawatia aibu. Mwanaume anajifikiria mwenyewe, akiamua kukuambia mke wangu Hiki hapa kijishilingi 10 2 3 watumie kina mama na baba kule na wenyewe wafanye yao, basi inakuwa ni yeye mwenyewe katoa kuliko wewe baba na mke wako mnanyanyua simu kila siku mkitaka kuomba pesa msaada. Kila siku watu wanaumwa, toka watu wameingia kwenye ndoa hawana haraka na ndoa yao, ni baba mkwe na mama mkwe kuomba. Jamani, inahuzunisha sana na inatia huruma.